Tunakwenda kusimamia vizuri utoaji wa hati za viwanja, upimaji wa ramani za watu, mambo ya mipango miji, ili maeneo yetu yapangike vizuri, lakini maendeleo pia yawepo. Lakini pia tunakwenda kuwashawishi watu wenye viwanja waendeleze viwanja vyao ili kuondokana na mapori Kigamboni. Kuwa na maeneo makubwa yenye viwanja ambayo hayaendelezwi, kwanza inafanya Kigamboni iendelee kuwa kama pori, lakini pili inachelewesha maendeleo. Hapo vipi? Kwa lazima tuwahamasishe watu wetu wenye maeneo wanayomiliki halali wayaendeleze, na kupitia kwenu tutoe hamasa kwa Watanzania wote wenye maeneo kuyaendeleza, yasiwe mapori, yasiwe makazi ya vibaka. Hapo vipi? Kazi ya kutafuta maendeleo haijaisha. Kazi ya kutafuta maendeleo tunaendelea. Lakini vile vile tunakusudia kupanua maegesho katika kivuko cha Magogoni na Kigamboni. Hapo je? Na nia ya kupanua maegesho ni kuondoa foleni, lakini pia kufanya magari yawe mengi zaidi yanayokwenda kupaki. Lakini vile vile katika miaka hii mitano tumedhamiria kuhakikisha matengenezo ya vivuko vyetu vya MV Magogoni na MV Kigamboni yanafanyika kwa haraka. Na ilani ya CCM inasema, mbunge ameongea kwa hisia sana kuhusu kuchelewa matengenezo. Nataka niwaambie tumedhamiria kwamba vivuko hivi ambavyo vinasaidia wananchi wetu tutakuwa tunahakikisha vinatengenezwa kwa haraka ili vipunguze gharama kwa wananchi wetu. Na mnajua kwa bahati nzuri alishasema mwenyekiti wenu, mimi familia yangu kubwa inaishi Kigamboni, wengine wako hapa Mji Mwema mnajua, wengine wako Geza, lakini kwa maneno mengine ni kwamba shida zenu pia shida zangu nazijua, nitashirikiana na nyinyi.